Yes, bwana, inakuwaje, mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo ikimbia na Marimoko as always Mombasani. Yeah bwana, it's another beautiful day kama kawaida. Tumezama tena ndani ya Tizo Media. Unajua mimi kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba ni kila minute ama kila dakika waga naongeza shabiki. Alafu pia ni sheria kwa media. Ambiwa kila sekunde ama dakika lazima kuna mtu anajiongeza ama kuna mtu anaongezeka. So kujiintroduce ni njia moja hapo ya kwamba una interact bwana na new family, new friends bwana, new subscribers, new followers, yani everything usi bwana. Cha kufanya mazee, zidi kunifollow kupitia mitandao ya kijamii, naongelea Facebook bwana, Twitter tuko ama X bwana, tuko Instagram bwana, tuko upande vile vile wa TikTok Tizo Media, YouTube ya kwangu, subscribe pale, share, like, comment, alafu inakuwa fiti kabisa bwana. Tuko mitaa gani hivi, mtaa fulani amazing, lakini stories hapa na pale, stories zimekuwa mingi mazee. By the way, niamka leo yani nimeamka na story mingi, yani umbea mwingi sana, sio industry tu bali but ni umbea wa vitu mingi mingi, lakini kwa sababu ya kwamba tumebase na industry ya kwetu, maana naongelea entertainment lazima ziwepo. So as we speak sasa mazee, as we speak saa hii tayari kuna mwanangu OG Khaligraph Jones bwana ameachia EP, ameachia album, not EP but album ya ngoma 10 kwa mpigo. Ndani mko na Nyashinski, ndani mko na Faz, ndani mko na kina Dyana Cods. Bwana kwenye Khaligraph 5 ilitisha vibaya sana. Utakuwa unajua mengi kuhusiana na album bwana, ilikuwaje kuwaje na collabs ambazo zimekuwa ni hao, alafu utakuwa pia unaniambia gani kali ya kwako, yani gani ulikuwa unaimine ama gani unaipenda ama umesikiza gani ambayo utakuwa unaipenda. Vile vile tukiangalia ulingo mwingine, tuangalia juzi kuna mdau fulani hivi wa muziki anaitwa Hassan Faisal. Hassan Faisal, inategemea ulisomea wapi, kama ni group of school hiyo wale vinaitamka ndio hivyo, lakini mimi namuita Hassan Faisal. Umwamba juzi akipiga stories kupitia kituo cha redio naongelea Mombasa Pwani FM akiwa na kina ndugu yangu mentor yangu Mgenge na kina Ken 1GB. Kuna some aliraise some issues kuhusiana na majina ya wasanii. Imagine mpaka jina linamata. Yaani mpaka jina linamata kwa industry yako, na sio kwa industry ndani, jina pia linamata kwa wewe ni nani. Mfano unaitwa Matatizo, Matatizo unaitwa Shida. Ile jina liko na historia, kwa nini unaitwa Shida? Unaona? So kaa hapo usiondoke. Vile vile tulikuwa tunaangalia story nzima ya Kidis the Jembe na mwanangu Planet kuhusiana na ngoma yao sijui kuvuja ama kuvujishwa, what happened. Tuko pia namvutia waya hapa bwana Mr. Planet, tujue inaendaje, kwa sababu tumeongea naye asubuhi akaniambia alikuwa amechoka amelala, so nadhani sasa itakuwa shamka umwamba. So tuko tunapiga story naye mbili tatu tujue kinagobaga nini kinaendelea. So leo pia usisahau kwamba leo kumeachwa miziki mingi sana. Naongelea Nairobi ya kwetu, hata usiulize Nairobi kama hiyo album nakwambia. Alafu pia kuna Harmonize ameachia ngoma. Haya bwana, tuko na Pozze ameachia ngoma. Tuko na Shanariha Evans ameachia ngoma. Yaani da, ngoma ni nyingi. Sasa ukisema wewe ni shabiki afu unasema ati wasanii wetu watoe ngoma, utakuwa unachanganya kwa sababu ngoma zimeachiwa nyingi sana. So ni wewe tu uende consume, ni wewe tu uende support by subscribing, by streaming their songs on their digital platform. So cha kufanya mazee, mimi nakwambiaje, tuanze na Nairobi ya kwetu ambao ni OG. OG ameachia album mpya inaitwa hii album ya OG inaitwaje? Inaitwa The Book of Jones. The Book of Jones, yani kitabu cha John, kitabu cha Yohana. Si kama Yohana Mbatizaji au ni Yohana Mbatizaji ama Yohana yupi, lakini amesema in the Book of Jones, ambapo mazee kuna ngoma 10 za mpigo pale ndani. Ngoma hizi iko moja inaitwa OG Status, bwana, kuna moja inaitwa Favor. Favor amefanya yeye na Falz wa Nigeria. Bwana, tukutane pale, tuko na On the Real ambayo ni track number 9. Tuko na Family, ilikuwa track Family ilikuwa track number 8. Bwana, tuko na Halfway. Halfway ni nkali vibaya, amefanya Mordecai yule jamaa fulani hivi wa H at the Band ama at the Band. So utakwenda kuangalia vile vile pia kuna ngoma kama They Gotta Be Wrong, Khaligraph Jones alifanya na Silverstone. Tuko na Risky, Risky amefanya na Shinski ambao ni ngoma ambayo nadhani ukiangalia vizuri kwenye hata zile ngoma zote zimeachiwa pale, hiyo ndio imeenda hata views upande wake wa YouTube. Iko na almost 20K thousand views. Hizo ni audios ama lyrical video, tuseme ni lyrical video ama ni audios ya. Na nadhani hiyo ndio imeenda zaidi 7 hours ago. Kitu ambacho nimekipendea Khaligraph ni kwamba hajaweka ile kwamba yaani hajapea watu kwamba ati ngoma kuipata ni ngumu. Unajua kuna watu wakiacha videos ama album, kuna iko mahali mpaka ununue, sio mpaka upitie wapi Boomplay nini, hizo vitu zote ndio stream. But OG is OG. Ngoma zake zote ameweza kaziweka YouTube, pakua hiyo unataka. Yaani wewe pakua tu, ni muziki ni wako, pakua.
Au sio bwana? Tofauti na wasanii wengine. Yaani how I wish ningekuwa naweza piga story naye, nyingine nadhani tutapiga story naye siku moja tumuulize mbona aliamua kufanya kitu kama hichi, mbona ameweka tu yani iko tu YouTube, watu waende waangalie, watu waende wa stream vitu kama hizo. Tofauti na wasanii wengine akiachia anaweza kuambia mpaka uinunue ama mpaka sijui usaini hapo kitu fulani ndo usikize album, lakini kwa OG kidogo imekuwa tofauti. Zote ameziachia YouTube at the same time zote. Hata speak sasa nazionaga hapa ngoma 10 kwa mpigo. Mimi binafsi nimemind tuseme gani ngoma nimependa zaidi? Favor. Favor amesema kwamba kuna baadhi ya watu ambao yani hawataki kuona tukifanikiwa. But then nani ambaye hana adui? Nani ambaye hana mtu ambaye anamwonea wivu? Of course kila mtu ako na haters, of course kila mtu kuna mtu mahali anatamani maisha yako. Understand? Kuna mtu mahali anatamani vile unaishi. Lakini kuna mtu pia ana wivu na vile unaishi. So but Mungu ni nani? Mungu anatupea favor. Yaani anatufavor yani. Kuna watu wanatamani tutoboe, wanatamani sisi tusote, lakini Mungu ni nani? Anatuweka mahali fiti, au sio bwana? Sio ngoma hiyo ni ngoma ya Favor kutoka kwa OG ambayo imefanya na yule mwana wa Nigeria yule anaitwaga Falz, Mkali sana. OG Status ni ngoma, hii OG Status sana, hii ndo tumemsikiza OG hapo ndani. OG Status yani ndani hii ndo itakuwa ukitoa ile amefanya Shinski, hii ndio itakuwa inabeba album. Kwa sababu niko sure kabisa hii ngoma ndo itakuwa OG anakuwa anaingia nayo kwa show, kwa sababu ni OG in the cross the cross iko sinyo kisikiza ni OG OG OG, yani OG mtupu, ndio maana ni OG Status, au sio bwana? OG Status ni kali sana. Cha kufanya wewe ingia YouTube, search tu hizo ngoma zake kwenye account yake Khaligraph Jones, subscribe pale bwana, angalia muziki mkubwa. Alafu by the way niseme kitu kimoja, na kama nitakuwa nakosea uniambie, ni rapa yupi East Africa unaweza mlinganisha na Khaligraph Jones? Let's be sincere. Tukue tu yani wa kweli tu na real. Ni rapa yupi East Africa anaweza linganishwa na Khaligraph Jones? Sio kimaisha anayoishi, sio kimziki wake, sio kila kitu. Ni upi? Nitakuwa nitajia kwenye comment section, nitakuwa naangalia hapo comment section wasemaje. Wewe niambie tu, sio bwana. Tumesema kwamba sasa hivi Ramadhani imeisha, so ni muziki inatolewa, album ndio imetoka. Kwa upande wa pili pia Shanaria Evans ameachia ngoma, ambapo hii ngoma ukiangalia vizuri, hii ngoma inaitwa Best Friend. Best Friend ni ngoma ambayo yani inazungumzia tu urafiki tu, urafiki wa unaweza kuwa urafiki wa mimi na wewe, urafiki wa ndugu na dada, urafiki wa kaka na dada, urafiki wa baba na mama, hivyo yani urafiki tu, best friend. Unaona? Na ni ngoma ambayo imechukua mkondo mpya kwa sababu hata nimeona message nilikuwa nimetumiwa na babake mzazi hapa, baba Shanaria anaitwa Mzee Evans Were mwenyewe ama Kuru Were. Jamaa ameniambia hii ngoma ilikuwa na only 1 hour tayari ilikuwa iko Wasafi Media, iko Wasafi, yani inachezwa tayari Wasafi Media inachezwa tayari. So kwamba kumbuka kwamba director ni Ivan. Director Ivan ni director ambaye ashafanya kazi karibu sana kina Diamond na kina Alikiba, wasanii wengi tu wa Tanzania, na huo ndo msanii, ndo director ambaye amefanya hii video ya Shanaria inaitwa Best Friend. Ingia tu pale mitandaoni YouTube, go pale iangalie vizuri, afu utakuwa unatoa comment za kwako, lakini ni kazi fiti, ni kazi kubwa sana. Alafu kimambo, yani kimambo amekaa kwenye beat vizuri sana. Alafu naambiwa bila kusahau pia kwamba writer ni writer, kuna password, then kuna watu kibao tu wamehusika kwenye hii ngoma. Ni ngoma ambayo ni kubwa sana. So I guess itashika. Inawe pia inanikumbusha wakati wa ngoma ya How are you my friend, yule yule jamaa wa Marvin's Records anaitwa nani? Jina kidogo inanitoka jina lake kidogo, kama unakumbuka unadhani unaelewa chenye namaanisha. So ilikuwa the same thing, best friend in friend, yani hivyo yani. So ni ngoma ambayo iko tu wastani, naweza sikizwa na mama, baba, kaka, naweza sikizwa, naweza watch. Sababu nimeona hapa ni ngoma ambayo very simple song but ina ujumbe mzuri, ina ujumbe mzito na ni ikali ya ku vibe, ina kompa kompa fulani hivi, ona. Sababu niangalia yale ma challenge ambayo yanapigwa TikTok pale nyingi sana ni yani watu wanajiachia. By the way, niwe na partner ndio itakuwa rahisi kuenjoy. Ukiwa na partner inakuwa rahisi unaenjoy song. Vizuri sababu ni kunengua tu yani fresh nini, au sio? Bwana, up next tuangalie nini? Tuangalie story nyingine hapo kuhusiana na bwana mwanetu Faisal Hassan, Faisal ama Hassan Faisal. Ni kati ya wadau kwenye mziki ambao nitasema wana upeo mkubwa kwa mziki hususan wa industry ya Mombasa na industry ya Coast. Sasa juzi akiwa kikao na wanahabari wenza pale kupitia bwana radio kwetu, naongelea Pwani FM.
Radhi kidogo. Naongelea pale ilikuwa Pwani FM, sio bwana? Huyu jamaa alisema kwamba majina kwa industry pia yanamata. Mziki wetu wa Coast ama wasanii wengi wa Coast wengi hawajasoma. Hawajasoma kabisa. That's why inakuwa ngumu pia kujisupport kule nje in terms of maybe kuangalia kama ni kuna mikataba, kufuatilia streams zao, kufuatilia miziki yao, maybe kuingia kwa management, hizo vitu wanafanya fanya, yani kwa sababu they lack that knowledge. Wengi hawajasoma, so unakuta mwisho wa siku inakuwa ni issue hata kujiingiza, hata kujipigania brand zao pia inakuwa ni kipengee. Alafu pia akatoa mifano kwamba pia kuna baadhi ya watu ama kuna baadhi ya watu ambao majina yao hayaendani na chenye wanafanya. Mfano mzuri akatoa Escobar. Anasema Escobar ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa madawa, ni mtu ambaye alikuwa na huluka labda si huluka nzuri. Alafu unajiita Escobar. Ni ngumu kutoboa kwa muziki. KO knockout. KO inamaanisha knockout, knockout. Knockout wewe sasa wewe mtu wa ngumi na muziki wapi na wapi? Haviwi. Yaani unakuta sasa sijui kama yani sijui inakaje upande wenu, lakini mimi na swali Mungu nataka nianze pia mashabiki pale nje. Hivi ni kweli jina unalojipa wewe kama msanii lina matter kwa industry? Kweli? Hivi sema jite Tizo, basi nafaa kujua Tizo imetoka wapi? Nafaa kujua Tizo imetoka wapi ndo nijipe. Sije kaa hii jina Tizo inamaanisha vitu zingine mimi sijui, lakini ninachojua mimi Tizo yangu mimi najua mahali imetoka. Ha? Lakini jina Escobar kwa mziki kulingana na Faizo anasema ni no, haiendi. Huwezi toboa na jina la Faizo. Je, jina la mziki ama jina la mwanamuziki lina affect mziki? Ama swali nitaiwekaje? Niseme tu hivi, majina ya wasanii ama jina la kisanii lina matter kwa industry kweli? Hivi na maana ujiita jina fulani afu maybe kama mziki wako ni mkali, jina linaweza kufanya mziki watu wasiupende kisa ni jina? Hilo swali tunajiuliza. Hebu mtakuwa mnaniambia pale chini ya comment section, pia mnaambia, mtakuwa mnaniambia vizuri tujue hii story inakaje. Hivi jina linaweza changia mwanamuziki awe hana maybe labda watu wamtoke kulingana na jina lake, vitu kama hizo, au sio? Utakuwa unaambia pale kwenye comment section. Tukiendelea zaidi hapa, nataka tumwangalie mwanangu, anaitwaje huyu jamaa, anaitwaga Planet. Planet ni mtu ambaye ni msanii mzuri sana, msanii poa sana. Kuna ngoma yake ilikuwa atoka juzi ina issues kwamba imelikiwa, haikufaa kutolewa. Hiyo ngoma imekuwa leaked. Na ni si mwingine bali ni Kidis. Jaribu kuongea na Kidis, lakini nasikia Kidis yuko Bongo, Kidis hayuko Kenya. So tunamngoja arudi ndio ajibu maswala ndio tujue inakaaje. But in the meantime nataka tumpige simu Planet tujue history inakaaje, kwa sababu sasa ni hali ambayo kidogo imekuwa ni issues. Jamaa amevujisha wimbo alafu ni hivyo. So wacha tumcheki Planet hapa atupambie hii story tujue inakaaje, maana sasa da inakuwa ni kipengee sasa. Mwana inakuwaje anavujisha nyimbo ambayo
Yo yo yo.
Planet inakuwaje mzee?
Asante sana.
Uko poa? Uko poa?
Nashukuru Mungu anasaidia, sijui wewe.
Safi. Usingizi mzee, pole na kuamsha, najua wewe jamaa nakukesha sana.
Ah, ina noma, niko poa bro.
Au sio?
Na kabisa.
Bwana misha zinaendaje? Kwa sababu toka juzi kuna vitu zinapita pita mtandaoni na tuzielewi kuhusiana kwamba kuna mwamba alikuwa mnapanga kufanya kazi, lakini mwisho wa siku jamaa ile kazi ameenda akaivujisha, naongelea Kidis the Jembe ama Ngenje mtaa. Na ni story ambayo kidogo imekuwepo tangu juzi. Nadhani umefanya ma interviews na kina Kapteni Nyota, kina Dizo. Lakini pia kuna mashabiki wa Tizo Media pia wangetaka kusikia kutoka kwa Planet.
Kabisa.
Je, hii story ikoje mzee? Nini ili happen hasa?
Mwanzo jamaa alizingua sana.
Kidis huyo sasa.
Jamaa Kidis alizingua kwa sababu nilimtumia project after project kuisha.
Naam.
So nikamtumia ile asikize atoe maoni yake.
Sure.
So baada ya kama 2 hours 3 hours jamaa nikapata na clip amenitag kila mahali, kila mahali kwa mitandao, Facebook, TikTok, Instagram, wapi na wapi.
Da.
Nikashangaa mshikaji vipi, na kwa sababu nyimbo ilikuwa tu imeisha studio, si kwa ati imeisha tunataka kuachie, lazima nyimbo ilikuwa ipangiwe mipango mizuri ya kuachiwa, ndo tupange lini lini lini, kwa sababu kuna yeye alafu mimi kuna mimi na watu wangu,
Naam. Yeah, sure. Sure.
so tulikuwa tujakubaliana project inatoka lini.
Lakini mwana nikaona amesambaza kipande cha nyimbo kila mahali.
Okay.
So nakuta mwanangu, mbona ni dharau hizi, kuna mheshimu ni kakangu mkubwa, lakini mbona afanyia hivi?
Aha.
Alafu kibaya zaidi anahojiwa, anasema nikashtaki polisi.
Naam. Da.
Sasa yani ni kitu ambacho tena bado anaongea vibaya wakati yeye ndo alifanya makosa.
Aha.
Badala ya kuomba msamaha, bado anasema nikaripoti polisi. Haikai sawa kibiashara kwa kweli. Mimi ni mdogo wake, so anaponionyesha hivyo ananionyesha nini?
Au sio bwana? Yeah. So labda kufikia sasa hii swali limefikia wapi? Kwa sababu yeye kama aliongea hivyo kama mpaka uende polisi, labda kufikia sasa hivi yani ikoje sasa hii?
Sasa hivi ni macha timu yangu, niko na manager Lingwe, ndo anafuatilia hizo issue kwa sasa hivi.
Oh.
Nimemkabidhi yeye kwa sababu wajua sitaki ifike mahali paka pelekane huko, kwa sababu mwisho siku ni kazi tumefanya pamoja, lazima tuelewane. So hilo swala nimemwachia meneja wangu adili nalo.
Naam.
Nadhani kufikia hii wiki kila kitu kitaeleweka tu, lakini jamaa kazingua kinoma, yani mpaka alinitoa morali wa hiyo project, yani na alidharau, ushaona ama na ni bonge moja la goma lakini sasa kuvujisha na nakuta alinidharau mimi, yani sikudharau kazi, lakini alinidharau mimi kwa sababu kuvujisha kitu ambacho hakijatoka official, hicho ni hiyo ni disrespect
Au sio bwana? Au sio bwana? Au sio?
kabisa manze.
Na labda sasa mimi kwa sababu mimi kuna time nilikuwa nakumbuka ama nasema labda ni producer ndo alimtumia Kidis kama ni wewe mwenyewe ulimtumia ngoma.
Okay, katika kufanya kazi na mwenzako, alafu yeye mwenyewe mwanzo ananiambia project ikishaisha nitumie pia mimi nisikize kama niko na mawazo yangu, ambapo hiyo ni kawaida ya ukifanya collab na mwenzako.
Yeah.
Project unapotumiwa final na producer, ni lazima umtumie mwenzako, umwambie asikiliza, kama kuna marekebisho nimwambie producer arekebishe ama tukarekebishe.
Naam. Sure.
Hiyo ni normal tu kwa kila msanii. Mimi mwenyewe ndo nilimtumia kwa sababu yeye alisema project ikishaisha nitumie nisikilize, ndio tujue tunarekebisha wapi na wapi.
Naam.
Mimi mwenyewe ndo nilimtumia.
Okay. So labda kwa sahii kwa sababu nadhani tayari isha happen hivyo, na wewe sasa una mpango gani wa ngoma pia uta kulenga maybe hiyo time umepanga kuiachilia, je, utaiachilia hivyo hivyo ama ndo unafanya mpaka maybe sheria zifuate mkondo, vitu kama hizo?
Ndio maana hilo swala nimemwachia meneja wangu kwa sababu tumehold kidogo mpaka tuelewane pande zote mbili, kwa sababu wajua sasa hatuwezi enda hivyo, wajua lazima tuheshimiane katika kazi, ushaelewa.
Okay. Sure, yeah.
Ndio maana nimemwachia meneja wangu adili na hilo swala. Kufikia hii wiki tutaona itakapo, kama ni project ikufie hivyo ama kama ni project iachiliwa tutajua, lakini kwa sasa hivi siwezi jibu chochote kuhusiana na hiyo project kwa sasa, kwa kweli yani. Kwa sababu jamaa aliniboesha kinoma.
Au sio bwana? Au sio? Hivi labda tuseme tu labda ilikuwa ni ngoma ambayo imekugharimu kiasi gani cha hela labda kuitengeneza mpaka unaona sasa unaona uchungu nayo sana mzee.
Mwanzo ni project kubwa bro, ni project kubwa sana. Cha kwanza ambacho kinanitia uchungu. Cha pili ni project ambayo okay, make ni tumeanza kuifanya tokea last year mwisho mwisho hapo.
Oh.
Alafu ni project ambayo imehusisha ma producer wawili.
Okay.
So najua unajua hizo expenses hapo maproducer wawili, kwa sababu imeanza na producer anaitwa Master Bram, ikamalizwa na Tokali Mtwapa.
Au sio?
So ni project imenigharimu kwa kweli upande fulani, lazima, kwa sababu wao sema producer ambao nimefanya nao kazi bure, ni pesa imetumika.
Yeah, of course.
Alafu mtu anapojivujisha kitu tu ghafla ghafla inakuwa haileti show.
I let show. Hivi labda Planet una wito gani kwa wale wasanii ambao wanakuja ambao maybe wanapitia hali kama hizo, kwa sababu maybe tuseme kwamba labda Kidis alifanya hivyo akiona akija ni kwamba wewe ni msanii mdogo kwake, huwezi kufanya chochote, vitu kama hizo. Una wito gani kwa wasanii wadogo kama hao maybe ambao wanapitia hali kama hizo, maybe hawaongei kwa sababu maybe hawana sauti, vitu kama hizo?
Kutetea haki yako ni muhimu sana. Yaani haijalishi watu wataongea nini kwa mitandao, kwa sababu wajua siku hizi imekuwa ukitetea haki yako mtu anaona sijui ni kiki.
Naam.
Okay, mimi katika muziki wangu mimi sipo katika kiki, mimi naamini kupitia kufanya kazi nzuri.
Au sio?
So kwa yule msanii ambaye anapitia kitu kama hichi, yani ni vizuri, yani hili naomba ikawe funzo.
Yeah.
Ikawe funzo hata kwa msanii mwingine. Yani usikubali kutumia, hata kama mtu unafanya collab naye, hata ni heri msanii umbebe umpeleke studio asikilize akiwa hapo hapo studio kuliko umtumie project.
Aha. Yeah. Bwana
Hata kesho na kesho kutwa mambo kama yasitokee.
sawa, kwa sababu nimeona ni hali ambayo pia maybe hata kuna baadhi ya mashabiki jana nilikuwa naona mtandaoni wanasema kwamba huenda Kidis akabaniwa kufanya kazi ama kwamba kufanya show Kilifi kama itakuwa hata omba msamaha.
Kawaida kwa sababu okay, wale ni mashabiki zangu wa nyumbani, ni ndugu zangu wa nyumbani Kilifi County.
Ehe.
Mimi nimezaliwa Kilifi County, so wamekerwa na ile tabia, alafu ukizingatia Kilifi County wanamkubali sana Kidis, so kumfanyia mtoto wao, kijana wao ama mtoto wao hivyo, yani iliwauma sana watu wa Malindi, watu wa Kilifi nini wamejam Kilifi, Malindi huko wamejam kinoma.
Ehe, ehe. Aha. Au sio bwana?
So kufikia hii wiki tuta update kila kitu, meneja akishamaliza na hizo issue ndio tutajua kama issue imefikia wapi, lakini kwa sasa hivi siwezi sema chochote kuhusiana na hiyo project
Mhm. Mm. Da, bwana sawa, labda niseme tu maze pia shukrani kwa naam, naam.
kwa sababu yeye mwenyewe hata ashiki simu zangu, Kidis mwenyewe ashiki simu zangu, hajibu text zangu.
Da. Da, da. Bwana Mbulula noko kweli.
Hicho ndio kibaya zaidi.
Bwana sawa, labda sawa bwana. Bwana sawa, haina noma. Maze shukrani za dhati kwa muda wako. Acha pia tuone itakuwaje, lakini maybe kwa neno moja kwa mashabiki wako tutarajie nini?
Okay, watarajie tu kazi nzuri na hopefully vitu vitaenda sawa kulingana na management yangu na management ya Kidis.
Mhm. Naam. Au sio?
So waendelee kusubiria tu
Bwana sawa mwanangu, wakati mwema ndugu yangu, wakati mwema sana.
sasa hivi. Bwana, shukrani sana kaka.
Ah, wazi wazi. Bwana, tulikuwa naye anaitwa Planet, ambaye tangu juzi kuna issues za kwamba ngoma yake alikuwa amemshirikisha Kidis the Jembe, Kidis alivujisha. Sasa haijulikani kama alivujisha bahati mbaya ama ni kupenda, kwa sababu ameposti vipande vipande kwenye mtandao wa Facebook akiwa anapiga zile mavokali amezo harmonies kwenye hiyo ngoma. So ni swala ambalo Mwamba hajamind, yani hajapenda kabisa. So lakini Kidis pia kwa hizo interviews amezifanya nyuma hapo, Mwamba alikuja juu paka akasema yeye kama kijana anaona kama mimi nimemwonea aende polisi. Unaelewa? So all in all tunangoja Mwamba arudi, sababu na this speak nasikia mwanangu yuko Bongo. So tusubiri arudi tujue atajibu nini. Ngeje mtatakuwa naye tu hapa ndani ya Tizo Media. So zidi kufuatilia Tizo Media kila mahali utakuwa unapata updates zote. Kutoka kwangu mazee, sema sina la ziada. Cha kufanya uzidi kunifollow kupitia mitandao yangu ya kijamii na Tizo Media, TikTok ya kwangu Tizo Media, YouTube ya kwangu Tizo Media, kila mahali pale. Alafu usahau nini, wajua una hii t-shirt ipate kwingine ndani ya Halisi Trends Bamburi, opposite Naivas Bamburi. Halisi Trends ndo we trend ama ndo tuna trend, au sio bwana? T-shirt kali kali pitia, alafu inakuwa nyama. Peace.